Baraza la Madiwani Halmashauri ya Morogoro limeazimia kusimamishwa kuhudhuria vikao vitatu mfululizo vya baraza hilo pamoja na stahiki zake zote diwani wa kata ya Mikese Halmashauri ya Morogoro Selemani Kimbeho baada ya kukutwa na hatia katika kamati ya maadili ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa kutumia lugha zisizofaa na kukashifu viongozi wenzake. Akitoa maazimio hayo mbele ya baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Lucas Lemomo kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani cha robo ya kwanza kwa mwaka wa fedha 2024-2025 amesema kuwa si mara ya kwanza diwani huyo kujihusisha na vitendo vilivyo kinyume na taratibu na kanuni zao, hali iliyosababisha kamati hiyo kutoa adhabu hiyo.
Maneno gani aliyatumia makali kwa wenzie na kukataa kwa makusudi kuhudhuria katika kamati ya maadili. Kwa hiyo baraza limeamua kwa pamoja na kwa kauli moja kumpa adhabu moja kama ifuatavyo. Ni katika adhabu hii ni kama kumuonya kwamba asirudie tena kufanya mambo ya aina hii. Akifanya ana uwezo wa kufukuzwa udiwani kabisa kwa mujibu wa maadili yetu. Lakini pia ana uwezo wa kurekodiwa katika kanuni, anaweza kurekodiwa kumbukumbu zake ndani ya maadili ya halmashauri, ambapo kukirekodiwa ndani ya maadili ya halmashauri ukarekodiwa makosa yako, maana yake huwezi kuruhusiwa tena kuendelea kugombea ndani ya halmashauri hii ya wilaya Morogoro. Lakini huko kote tumeamua kuacha, tukaamua kumpa maonyo Mheshimiwa Kimbeho kwa kumzuia asihudhurie vikao vitatu vya baraza mfululizo kuanzia kikao kinachofuata. Lakini pia adhabu hii itaambatana na kumzuia stahiki zake mbalimbali zote kwa wakati huo kwa muda wa mabaraza yote matatu. Baada ya kusema hayo, nitamke kuwa niwatakie kila la heri.
Akiongea kwa njia ya simu na Mwananchi Digital, Kimbeho ameeleza kuwa amekuwa na mikwaruzano na mwenyekiti wa halmashauri kwa muda mrefu sasa, hali inayopelekea kupandikizwa makosa hayo, na ameeleza kuwa kile kinachotajwa cha yeye kuchapisha maudhui ya kuchapisha habari za kashfa kwa viongozi wenzake mtandaoni hazina ukweli wowote na atafuata taratibu za kisheria ili kupata haki yake.
Mimi naitwa Mheshimiwa Saidi Kimbeho, ni diwani wa kata ya Mikese, na katika baraza la tarehe 4 nimefungiwa vikao vitatu vya mabaraza kwa tuhuma ya kukashifu madiwani wenzangu ambayo nimefanya kupitia mtandao wa kijamii katika magrupu ya WhatsApp kwa mujibu wa tuhuma nilioandikiwa. Yaani hoja ya tarehe 15 kwenye hilo grupu ambalo kimsingi kwanza ni grupu la madiwani tupo wa Morogoro Kusini Mashariki. Lakini hoja yenyewe ya kabisa ya hayo tuliojadiliana katika grupu ni mambo ambayo yalitokana na michezo kupitia ile ligi ya Samia Cup. Kwa hiyo tulishakaa kama chama na kama madiwani wote tukakubaliana yale yametokea katika michezo yaishe, lakini yeye bado ana mengi ambayo aliyazungumza na mimi nina mengi ambayo niliyazungumza ambayo hakuna mmoja wetu yeyote aliyedhani kwamba jambo hili lingeweza kufika hapa. Ni mambo ya kimichezo naye alishapita. Nimepokea huo ujumbe na hayo maelekezo na endelea na hatua zinazofuata mbele, kwa sababu sheria ziko wazi. Huo sio mwisho wa hukumu. Baada ya baraza kuhukumu, kuna hatua zinazofuata mbele ambazo ninadhani ninafuata na kusudia kuzifuata ili niweze haki yangu kutendeka.
Happyness Mremi, Mwananchi Digital.